Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Zari the Boss Lady na binti yake Tiffah. Juma Lokole na yeye pia ameweza kuiona video ambayo inamuhusu Zari the Boss Lady na mwanaye, ambapo Tiffah anafahamu maneno matano tu ya Kiswahili. Juma Lokole naye ameweza kutia neno lake kwenye moja ya video hiyo, video ambayo imezungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya Juma Lokole kuiposti video hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kutia neno kwenye moja ya video hiyo ambayo imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii sasa huku Instagram, wadau mbalimbali nao wamekuja kuandika maoni yao mengi sana. Tuitazame tena kwa ufupi video hii tukirejea kunukuu alichokiandika Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Video yenyewe ni hii hapa.
So tosobola kwogera Luganda yadde kimu. Okay, yogera Tanzania. Speak Swahili.
Wait. Is wewe a word?
Yeah.
I don't know anyone.
Swahili, just one. How do you greet your bibi?
Mambo, poa,
And Shikamoo.
shikamoo, I know that one. And what is that one? What is that one?
Sante.
Asante, bro. Said Sante, it's Asante.
You see, you're even better than me.
What is a plant?
In Swahili.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo imezungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, huku mtoto wa Diamond Platnumz akiwa anafahamu maneno matano tu ya Kiswahili, sijui mambo, asante na mambo mengine. Sasa Juma Lokole yeye amekuja akatia neno lake akasema kwamba Tiffah maneno anayoyajua ni matano tu ya Kiswahili, kisha akaweka emoji za kucheka. Tiffah maneno matano tu anayoyafahamu ya Kiswahili, kisha akawachia walimwengu na wao waweze kuandika maoni yao mengi sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba bibi kamsalimia mambo huku Ukerewe angekula mwiko mmoja wa kichwa kangeongea hadi Kijita. Kwamba bibi amemsalimia mambo, ingelikuwa ni Ukerewe Mwanza huko, alikuwa anakula mwiko mmoja wa kichwa, angeongea mpaka Kijita. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yanatosha, asije kutuchamba mashangazi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba shikamoo, katakuwa vizuri tu soni. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa sijui wakati ni Mtandale, sasa sifahamu wakati ni Mtandale, anaongea vipi na bibi yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ambaye anauza bonus kama hivi alizozivaa Tiffah anicheki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba asante. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Kijita tena jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo ni sifa au ujinga. Kwa hiyo ni sifa au ujinga. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alafu Kiswahili na English ni lugha mbili maarufu sana hapa duniani. Sasa kaeni mkizalau Kiswahili chetu, nyau nyinyi mixer. Akaweka emoji za kucheka. Tunaambiwa Kiswahili na English ni lugha mbili maarufu sana duniani. Ni lugha mbili maarufu sana duniani. Sasa kaeni mkikizalau Kiswahili chetu mtaona. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata we zombi hajui ameishindwa. Hata we zombi haujui ameishindwa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa Zari nani alimwambia shikamo? Ni sahihi lugha ya Kitwana hiyo shikamo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani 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 jamani, aje mpiga msasa Oscar. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nauza dawa ya vidonda vya tumbo, sawa wauzie wagonjwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na wewe Lokole, Kiingereza unachojua tuambie. Na wewe Juma Lokole, maneno mangapi ya Kiingereza unayoyafahamu?
Hebu tujuze. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa hicho kichwa cha mdoli ameficha nini jamani? Lakini huyu akaja akasema kwamba zungu kuku huyo jamani hafahamu lugha ya baba yake. Maajabu kweli kweli. Lakini Juma, je, wewe unafahamu nini? Kwa Kiingereza unafahamu maneno mangapi ya Kiingereza? Moja ya posti ambayo ameiposti Juma Lokole na baadhi ya komenti ambazo wadau mbalimbali wameweza kuziandika ni kama hizo ambazo tumeweza kuzipitia hapo kwa haraka haraka kwenye ukurasa huu wa J Juma Lokole.